Mtu kitu alafu unaumia, unasikia hata una usingizi. Baba, ama niende nimtafute tena nimuongeleshe, nipoeshe moyo wake. Hallelujah. Glory to God. So, Mungu atakuwa mwaminifu kuongea na wewe, lakini si kila anakwambia anataka useme saa hiyo. Mungu yeye atakuwa mwaminifu kuongea na wewe, lakini si kila anachosema anataka, si kila anachokuambia anataka useme saa hiyo, au haina maana umwambie mtu fulani saa hiyo hiyo. Kwa nini? Mungu atakuwa mwaminifu kuongea na wewe, lakini si kila anakwambia anataka useme saa hiyo, au haina maana umwambie mtu saa hiyo. Kwa nini? Kwa nini kwa hivyo? Kwa sababu aidha uweza wako wa kumwambia unaweza kuwa hujakaa vizuri. Uwezo wako wa kumwambia unaweza, yani unaweza ukawa hujakaa vizuri. Uwezo wako wa kumwambia unaweza ukawa hujakaa vizuri. Manake unaweza ukakaa na lile jambo ulichakate kwanza, ili wakati unasema mwenye anapokea aweze kulipokea kama hekima na asipokee kama mzigo. Hiyo unaweza ambia mtu ndio Mungu amesema jambo. Nimesema hivi, Mungu atakuwa mwaminifu kuongea na wewe, lakini si kila anachokuambia anataka useme saa hiyo, au haina maana umwambie mtu saa hiyo. Aidha uwezo wako wa kumwambia unaweza kuwa hujakaa vizuri. Uwezo wako wa kumwambia unaweza kuwa hujakaa vizuri. Kwanza unaweza ukakaa na hilo jambo ukalichakata kwanza, ili wakati unasema mwenye anapokea aweze kupokea kama hekima, si kama mzigo. Aweze kupokea kama hekima na si mzigo. Apokee kama hekima, sio mzigo. Anaanza kusema sasa itakuwaje? Yaani umeambia mtu ujumbe alafu sasa itakuwaje? Anaanza hofu, itakuwaje sasa? Wengi unasikia Bwana ameniambia hivi na hivi. Bwana ameniambia hivi na hivi. Lakini swali ni, kama Bwana amekwambia hivi na hivi kwangu, mbona uniache na maswali? Si ndio? Sasa Bwana si amekutuma kwangu Matthew. Sasa wewe umekuja ukaniletea ujumbe, mbona uniache na maswali? Mbona uniache na hofu? Si ndio? Sasa kuna uwezekano alichosema Bwana right, lakini wakati wa kusema uwezo wako wa kueleza hilo jambo ulikuwa hujakaa sawa. Tuko pamoja? Sasa umepeleka ujumbe, lakini huyu mtu umemwacha na mashaka. Narudia. Kuna nabii mmoja akitrain manabii kanisani. Akaleta mwanafunzi wake mmoja, akamwambia, akaleta wawili, akamwambia wewe tabiria huyu. So huyu akaanza kusema hivi. Akasema, akaambia huyu kwamba unajua namba 07 072, akaachia pale. Akaenda kwa jambo lingine, akaenda kwa jambo lingine, akamaliza. So mwalimu wake akamwambia kwamba umetabiri, umeona vyema, lakini ulichokiona haukuchimba ndani upate ukamilifu wa ulichokiona. So akamwambia wewe umetoa unabii, lakini umemwacha huyu mtu akiwa na maswali. Umemuuliza zero, kama anajua 072. Hiyo namba hata kama ni mimi nitakuuliza. Si nimekuacha na maswali jameni? Si nimekuacha njia panda? So hiyo namba akamwambia kwamba namba ulioona hii namba wacha niimalizie. Nabii akaimalizia, akamuuliza hii namba ni ya nani? Akasema ni ya ndugu yangu. So manake hiyo namba ilikuwa inahusiana na ndugu ya huyu.
So kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kuongea kuhusu ndugu ya huyu aliyoko pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Imefanana na ingine pia.
Yeah.
Ilikuwa tu nabii na alikuwa ameambia mwanafunzi wake atabirie mtu kanisani. So akaambia huyu mtu, okay, alianza kuongea kuhusu elimu yake. So alikuwa mwanafunzi wa shule. So lakini ghafla akaanza kuongea kuhusu kuumwa na mguu. Sasa akashangaa akasema hapana, huyu sio mimi. So akapeana maelezo ingine tena akasema hapana, sio yeye. So nabii akamwambia sio kwamba kenye unaona hakipo.
Yes.
Kipo.
Yeah.
Lakini hiyo kuumwa mguu si ya huyu.
Yeah.
Akamuuliza mama yako anaumwa na mguu? Msichana akasema ndio.
Good.
Nimekuwa na shida ya mguu.
Yeah.
So akaanza kuelaborate na kuelezea kila kitu yenye alisema baadaye ilikuwa correct.
Yeah. Iko right. Yeah.
Lakini saa kuweza kupambanua ilikuwa ya nani.
Ndio ilikuwa shida. Haleluya. Bwana atuwezeshe kwa jina la Yesu. Haleluya. Glory to God. Acha tumalizie, tutaendelea siku nyingine. So tumesema kwamba unaweza sikia mtu anasema Bwana amesema, Bwana amesema, lakini unakuta amekuacha na maswali. Mtu anakuacha na maswali, anakuacha blind, unakuwa go blind kabisa. Sasa unaanza kutafuta tena mtumishi mwingine. Yaani ona huyu mtumishi ameleta ujumbe akakuacha gizani. Sasa inabidi wewe uende utafute mtumishi. Unaona hii chakaa sawa kabisa. Sasa unatafuta mtumishi mwingine. Unasikia mtu anakwambia mtumishi fulani aliniambia hivi. Eti Mungu amemtuma kwangu. Hakuweza kunifafanulia vizuri. Hakuweza kunifafanulia vizuri. Hata sikumuelewa. Hata sikumuelewa mimi. Haleluya. Kwenye maisha yetu ya Agano Jipya hatufai kufaa hivyo, si ndio? Unafaa ujumbe unaletwa vizuri in package. Kwa glory to God. Yaani mtu amekuletea ujumbe na kulazimu uende utafute mhubiri mwingine. Sasa kuna wewe sasa si mwenye alikwambia ndiye alikuwa amebeba ujumbe. Huyo ndiye ana kila kitu anafaa kumalizana na wewe. Sasa inaona amekuletea ujumbe alafu imekupa mzigo, huwezi pumzika, una hofu na mashaka, huwezi lala usingizi, amekuacha kwenye gizani, mpaka unatafuta huyu unamwambia hebu nielezee hii mambo. Huyu mchungaji aliniambia hivi. Sasa hata simuelewi kabisa. Glory to God. Haitakani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo hakuna vifuli. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo hakuna vifuli. Amesema wasiwasi. Yesu anaongea wasiwasi. Haleluya. Glory to God. So kuna jambo unaweza ukalipata, lakini vizuri kujiuliza, je, Mungu anataka nini kwa hili jambo? Kuna jambo unaweza ukalipata, lakini kwanza jiulize, je, Mungu anataka nini kuhusiana na hili? Mungu anataka nimwambie au niweze kustadi kwanza hili jambo kwa makini kwanza? So kuna jambo unaweza kulipata, lakini oji kwanza, jiulize maswali kama Mungu anataka useme au usiseme. Haleluya. Jambo lingine pia la kujiuliza ni je, kama hili jambo ni la mtu mwingine, je, nini kina reflect ndani yangu? Sasa hapa sikia, unaweza ukapata ujumbe kwa mtu mwingine, lakini kabla kumwelezea, jiulize swali, baada ya kulipokea hili jambo, ni nini kina reflect ndani yangu kwanza kabla ya kumwelezea? Maana wakati mwingine unaweza ukaona jambo kwa mtu fulani, kumbe ni tabia yako wewe ambayo Mungu anataka urekebishe. So usionange tu mambo kwa watu alafu vururu vururu, nimemuona fulani, nimemuona fulani, nimemuona. My friends, Mungu anatumia mtu unayemfahamu zaidi, rafiki. So unajua rafiki ndiye ana reflect maisha yako. Si mtu akitembea na rafiki wanafanana. So ukiona sana sana jambo kwa rafiki, katabia kabaya, usimwambie kwanza.
Jioji wewe. Mungu anakuambia katabia ni kakwako, kashughulikie. Maana huyo rafiki ana reflect wewe mwenyewe. Hallelujah. Glory to God. So, inaweza kuwa wewe ni tabia yako ama character fulani, your character. So Mungu anataka ushughulikie tabia yako. Saa nyingine anaweza kuwa ni rafiki yako ambao umeona jambo kwake. So, Mungu amekuletea rafiki. Jiulize swali, kwa nini Mungu amekuletea rafiki? Rafiki yako ndiye anaye reflect maisha yako. Hivyo unakiona kwa rafiki kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo. So hicho ni cha kwako na si cha rafiki. Hata ndoto. Ukiona ndoto kwa rafiki, ukiona tu mtu mnahusiana naye kabisa, mnapendana kweli kweli urafiki, na ukaona ndoto kwake, wakati mwingine usikimbilie kumwelezea. Jioji. Na ajabu sasa utashangaa kwamba Mungu anakuambia hii ni ya kwako. Ya tumekuwa na tabia ukiona kitu kwa mtu unakimbia. Nimemwona fulani akifanya hivi. Nimeona fulani na tabia fulani. Sikiza. Mungu, wewe huwezi kuwa una tabia fulani alafu Mungu akuonyeshe tabia mtu mwingine. Ukiona tu una tabia fulani na umeiona kwa mtu kwa ndoto, wachana na huyo mtu. Wewe jua tu ni wewe. Asikiza. Ndoto mara mingi huwa zinashughulikia wewe kwanza. Je, shida tukiota ndoto tunakimbilia kwa watu. Hata kama Mungu tumia lugha za picha, mambo naye yajua. Haya, mfano, umeota ndoto simu ya rafiki yako imepotea. Wewe unaambia ni simu ya rafiki? Kuna uwezekano mawasiliano yako na Mungu kunakuwa na interruption fulani. Kuna vile ambavyo itakuwa interrupted. Kuna vile ambavyo itasuiliwa na mambo mpaka ujikuta uombi, usikizi neno. Sasa unaanza kusema rafiki, rafiki, rafiki. Bwana Yesu asifiwe. I hope tumepokea kitu. Hallelujah. Hallelujah. Sikiza hii. Nipeane kama mfano hapo. Wewe ni mwimbaji. Wewe ni mwimbaji. Unakuja kanisani. Lakini hujui kwamba unaenda kuimba. Yaani hujui kwamba unaenda kuimba nini. Wewe ni mwimbaji, unaenda kanisani lakini hujui unaenda kuimba nini. Na ndio wengi wakishafika pale kwa jukwaa, atajaribu wimbo ya kwanza imepounce. Anaweka ya pili imekonga mwamba. Anaongeza ya tatu, niwe haku. Ni kwa sababu hauna practice ya kutosha. Kila kitu kinahitaji muda. Haleluya. Wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mwimbaji, unafaa ukikuja kanisani ujue unafanya nini. Obvious tu utaenda kuimba, si ndio? Hata kama hata kuchakua, lakini unafaa uwe prepare. So ukiona mtu anakuja hapa anakonga ya kwanza imekwama, ya pili imekwama, alafu anaanza tuombe, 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 Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende, Bwana, halafu ananyamaza sema sifa. Yes, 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 yes. Gusa Bwana siko hapa. Kuna shida. Umelack practice, umelack muda. Haleluya. Muda wako umeibiwa. Haleluya. Mfano, ukipata mtumishi ambaye anafika kwa jukwaa alafu anasema hajui cha kusema, eti mambo yatatiririka tu akiwa pale mbele ya jukwaa, muogope huyo na ukae mbali naye. Haleluya. Maana utaanza kusikia akisema hivi, we, Bwana anaanza kunipa vitu vipi hapa sasa?
Kuna ufunuo mpya unatiririka hapa. Huyo mtu mtoroke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoroke. Maana ataanza kukuingisha mahali hapastahili. Nasikia ufunuo mpya, unashuka, unatoka juu. Mtumishi lazima ajiandae. Haleluya. Mtumishi lazima ujiandae wiki mzima. Kama unajua unakuja kufundisha Jumapili, uliambiwa ufundisha Jumapili. Wiki mzima hata mwenye anavaa fundisha Sunday ameshaambiwa. So kama umeambiwa mapema ni ili ufanye nini? Uprepare ya kutosha. Alafu Jumapili kabla ya kulala, pitia study, pitia notes zako vizuri. Tunaelewa? Maji yanaweza kuwa shahidi. Wakati mwingine usipopitia somo lako vizuri Sunday jioni, unakuja leo linakutatanisha kweli kweli. Ni mambo huwa tuna experience. So mtumishi anahitaji kujiandaa vya kutosha. Mtumishi wa mambo kuteremka akiwa kwa pulpit, anamwambia ujue nimekuja hapa lakini hata sikuwa nimejipanga na ubiri nini, lakini tuamini kwamba Bwana atateremsha ujumbe nikiwa hapa. Mimi Bwana huwa anasoea kunipa vitu nikiwa kwa pulpit. Pastor, uko serious? Uko serious. Hallelujah. Wacha tuachie pale. Takuja na part 3 kumalizia hiyo section. Takuja na part 2C. Part 2C. So mtumishi lazima ajiandae. Glory to God. Tutakuja kuchimba chimba mambo mengine pato yapo ya kutosha. Tunaweza tukasimama. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Baba amekubariki milele. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Bwana. Glory to God. Hallelujah.
Amen.
Unakuwa mtu bora. Uko mahali salama. Glory to God.
Amen.
Tunajifunza vyema na Mungu anatenda kazi kubwa katikati yetu. Tutapanuka.
Amen.
Tutatumika. Haleluya. Wakati mwingine unajiona katika udogo, unajiona kwamba mimi kweli nitakuja kupanuka kweli, lakini ni promise ya Bwana aliyoweka kwa Ibrahim. Haleluya. Utafanya exploit. Haleluya.
Amen.
Siku itafika hautajua ni wewe. Glory to God.
Amen.
Jitambue kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana na Bwana amekuita kwa ajili ya kusudi lake, kuwafikia watu wengine na kuwashirikisha kila ambacho Bwana ameweka ndani yako. Amen. Inua mikono zako. Baba, nakutukuza. Baba, ninakuinua kwa ajili ya uaminifu wako. Siku zote umekuwa mwema, siku zote umekuwa mwaminifu. Jina lako limetukuka, jina lako limeinuliwa. Asante kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Asante kwa ajili ya ujasiri ambao umeweka ndani yetu. Tunashukuru kwa ajili ya neno la uzima. Tunashukuru kwa ajili ya mafuta yaliyo juu yetu Bwana. Mafuta yaliyo ndani yetu ambayo inatenda kazi kupitia huyo Roho katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu uliyeinuliwa. Wewe ni Mungu uliyeketi ndani yetu. Baba, ninakuita ukadhihirike, nakuita ukatukuke, ninakuita ukatamalaki katikati yetu, ninakuita ukatamalaki, ninakuita Bwana, nuru yako ikang'ae, ikang'ae mioyoni mwetu, nuru ikatusukie hata leo katika jina la Yesu. Nuru ikamulike ndani ya mioyo yetu, mahali ambapo Bwana umetuita, kila ambacho tunahitaji kufahamu na hatujakifahamu Baba, nuru ikamulike tupate kukiona, tukakifahamu katika jina la Yesu. Baba, ninakuita ukatukuke mahali hapa. Ninakuita Bwana ukaseme na mioyo yetu. Ninakuita Bwana ukatutumie. Bwana ukadhihirike. Bwana ukaonekane katika nguvu, katika uwezo, Katika jina la Yesu, mafuta yaliyo ndani yetu yakashuhudie, yakashuhudie, mafuta haya yakashuhudie katika jina la Yesu. Natangaza uwezo wako, natangaza nguvu zako, natangaza mkono wako katikati yetu katika jina la Yesu. Tunapanuka, tunapanuka, tunaenda na kuhubiri, tunafanya kazi tuliyoitiwa bila kukata tamaa katika jina la Yesu. Uwezo wako Bwana unatenda kazi pamoja na sisi. Nguvu zako Bwana zinatenda kazi ndani yetu. Tunapokuwa na shauku, tunapoondoka, tunapojitoa, hapo ndipo nguvu zako zinatenda kazi katika jina la Yesu. Fahamu zetu zinakuwa katika jina la Yesu. Tunakuwa katika ufahamu wa kumjua Bwana, tunakuwa katika maarifa ya kumjua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako ikatukuke Bwana, unatupa mkono wa shirika kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Watumishi wako mahali hapa Bwana wainuke, wainuke kwa jina la Yesu, wakaiseme injili bila kukata tamaa, wakaiseme injili kwa ujasiri katika jina la Yesu, maana hiyo ndiyo uliotuitia katika jina la Yesu. Hakuna kuona haya, hakuna kuona haya, hakuna kujidharau, maana Mungu amesema na ametuita, anasema njoni tusemezane katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, fadhili zako zinatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante. Amini kwa ajili ya mahitaji yako. Baba, ninabariki wajoli wako. Ninaomba na kupokea kwamba mahitaji yao yakaweza kufikiwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yao kayakuze sasa. Mahali ambapo kumekuwa na ulemavu, mahali ambapo kumekuwa mambo hayaendi, mahali ambapo mambo yamekwama, Baba, ninaachilia nguvu zako pale katika jina la Yesu. Mahali mambo yamekwama yakakwamuke sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naachilia nguvu zako kwenye biashara, kwenye kazi za watu wako, watoto wako Bwana, wapokee faida, wapokee kazi, wapokee mshahara, wapokee kila ambacho Bwana wanakuwa wanakitaka katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nguvu zako zikatembee juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Naomba na kupokea kwamba watoto wetu wamelindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante. Siku ya 7/7, siku ambayo imepangiwa maovu, Baba, ninaomba nguvu zako zifunike Kenya, neema yako itawale Kenya katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliyesema na iwe nuru katika machafuko. Oh my God. Baba, machafuko Kenya tunayaweka kando. Yesu, katika jina la Yesu. Baba, mashetani ambaye inaenda kuinuka siku ya 7/7, maana siku ya 7/7 watu walikufa, damu za watu zilimwagwa, na mashetani inainuka kwa kisasi cha leo ili kwamba wapoteze maisha yao, ili kwamba waangamie. Baba wa mbinguni, hili ni taifa letu, hili ni taifa letu. Hakuna mahali pengine tutakimbilia, hakuna mahali pengine tutaenda. Hili ndilo taifa ambalo Bwana ulituweka na tunalipenda na tunalisemea mazuri. Baba, ninasimama kwenye malango ya taifa la Kenya kwa jina la Yesu. Nasimama kwenye kilele cha taifa hili. Baba, ninasimamisha machafuko kwa jina la Yesu. Ninasimamisha machafuko kwa jina la Yesu. Mambo yaliyopangwa gizani na hata waliopanga hayo mambo tunayafutilia mbali katika jina la Yesu. Yamepangwa gizani lakini tumeyaona na yafuta kwa jina la Yesu. Baba, wale wamepanga kuchukua fedha wapee vijana ili waende wakafe, Wao wakiwa kwenye manyumba, wakiona kwenye runinga zao. Baba, ninanullify kwa jina la Yesu. Hicho kitendo cha kuwapa pesa kifike kikomo kwa jina la Yesu. Hili jambo lijulikane na ninalianika hadharani, maana likishaanikwa limeisha nguvu zake katika jina la Yesu. Kenya for Jesus, Kenya for Jesus. Tauni zote kwenye taifa hili natangaza Jesus, natangaza nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Kenya pumzika kwa jina la Yesu. Nguvu zote zilizokuwa zimesanywa kwa ajili ya siku ya Sabasaba, nguvu za kipepo, nguvu za majini, nguvu za mashetani, nguvu za yale majitu ya kiroho yaliyoasi yanayonyonya damu za Wakenya, Baba, ninafuta kwa jina la Yesu. Natangaza with the power, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Kenya for Jesus. Baba, hatutakaa kuona kushuhudia damu za wenzetu zikimwagwa. Hatutakaa kuona damu za vijana zikimwagwa. Baba, nawaombea vijana kwamba wamelindwa. Roho wa hekima, Roho wa Bwana, shawishi akili zao katika jina la Yesu. Ifike mahali wamepanga wanaenda, lakini wengine wanaenda kujitoa. Wengine wanasema siendi. Watajitoa kwa sababu nguvu za Bwana zimewatangulia. Katika jina la Yesu Kristo, I speak peace. Nasema amani Kenya katika jina la Yesu. Baba, bless Kenya in the name of Jesus. Pokea sifa maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen.
Glory to God. So, nitakuomba kitu kimoja. Hiyo siku ya Sabasaba wewe kuwa mwanafunzi, kuwa mtoto wa Mungu mzuri. Ukiona kwenye watu wanakimbilia usiende kule. Si tuko pamoja? Na pia kama unaweza kosa kuenda kazi siku tu moja si mbaya, si ndio? Maana tunaomba kuwe kutulifu, mambo yawe mazuri. Lakini just don't risk, si ndio? Unaona moto iko huku, wewe unaenda huko. Ni kama yule kijana ambaye alishutiwa town akiuza barakoa. Ya wakati mwingine tukisema tu kweli. Kweli wewe unaona machafuko, alafu kwa machafuko wewe unahusia nani, si ndio? Kusema tu kweli. Yaani wewe unauza wakati moto umewaka. Unamuhusia nani? So wakati mwingine acha tutumie tu akili ya kawaida. Mahali watu wanarusha mawe, wewe uko hapo na halafu mawe inakunyanyua macho, unasema kwamba mmenionea wakati ambapo ulikuweko pale. Haleluya. So mimi nataka sisi tuwe safe siku ile, kaa kwa nyumba kama inawezekana na ukae utulie. Na pia watoto, na vile siku ya Monday, si ndio? Mimi naweza kushauri mtoto akikaa siku moja kwa nyumba haitafanya anguke mtihani. Si tuko pamoja? Mnaweza shauriana, watoto kaa tu na watoto wako kwa nyumba wakae watulie. Hiyo siku ikipita, kesho yake waende shule. Mnaelewa walimu. Wakishangojea tu kumewaka moto, ndio wanawapigia simu kwamba njooni mchukue watoto.
Watoto.
Kuna wakati karibu tumalizwe na kina Yvonne. Maandamano mengine. Mimi naenda kuchukua kina Yvonne, Mau Mau vijana karibu watumalize. Watu wa pikipiki waliangushwa. So wengine walikuwa wanasema kwamba hapana, wachaneni na watoto, wachaneni na watoto. Na nimebeba Yvonne na rafiki yake na mavikapu ya vitabu, wamekuwa wazito. Wazito. Wanajaribu kuwashika hivi, tunafanya fanya hivi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kuna wale walisema hapana, hapana, wachaneni na watoto, wachaneni na watoto, wachaneni na watoto. Lakini niliona ni kurisk. Haleluya. So kaa safe, Mungu akulinde, Mungu amani. Waimbaji.